Nashukuru kwa kunipa nafasi na nimefurahi kwamba baada ya mimi atafuatia Mheshimiwa Mbilinyi Sugu, nilishawahi kuwa promota wake. Na haya nitakayosema Mheshimiwa Spika, nitayasema kutokana na uzoefu nilionao katika music and entertainment industry. Lakini kabla sijayasema hayo Mheshimiwa Spika, ningependa kwanza kushukuru na kupongeza wizara na watendaji wote. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, ningependa kumpongeza Bwana Gerson Msigwa na Dr. Abasi. Watu hawa kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika kuhabarisha umma wa Tanzania kile kinachoendelea ndani ya serikali, miradi inavyofanyika, na kwa kweli wamekuwa ni wasemaji wa Ikulu na wasemaji wa serikali. Mimi binafsi kama mtu ambaye nimetokea newsroom najivunia watu hawa kwa uchapakazi wao mzuri sana. Lakini pia napenda kupongeza TBC na hasa Mheshimiwa Spika, chaneli yao ya Safari. Na hapa hapa ningependa kutoa ushauri, pamoja na kwamba inapatikana katika kingamuzi cha Zuku, ningeshauri kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii waone uwezekano wa chaneli ile kuonekana katika baadhi ya nchi ambako watalii wanakuja kwa wingi ili tuweze kutangaza soko letu la utalii. Lakini sambamba na hivyo, napenda kupongeza shirika la habari la magazeti ya serikali TSN kwa kazi nzuri kwa kuingia katika digital na tena kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, na hivyo hata jumuiya ya kidiplomasia nayo inapata kuhabarika nini kinaendelea katika taifa letu, miradi mbalimbali ya maendeleo na kadhalika. Lakini pia na TCRA kwa usimamizi bora wa kimaudhui. Mheshimiwa Spika, leo mimi pamoja na kuwa ni mwanamichezo, ningependa kuzungumza sana kuhusu entertainment industry. Hapa kidogo Mheshimiwa Spika, nina takwimu ya mchango wa entertainment industry katika uchumi wa nchi mbalimbali kutokana na taarifa ya PwC yenye kichwa cha habari Entertainment and Media Outlook mwaka 2018 mpaka 2020, yani wanaangalia matazamio na projection. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa nini na ninatoa hizi takwimu kwa nini? Takwimu hizi zinasema, kwa mfano, imefanyika hii tafiti katika nchi tano za Afrika na nyingine pengine unaweza kusema nchi kama South Africa wenzetu wako mbele zaidi, lakini nchi kama Kenya tunafanana nao kwa namna nyingi tofauti. Katika Kenya wana project kwamba mapato katika entertainment industry kutoka bilioni 1.7 mwaka 2017 mpaka bilioni 2.9 2020. Hapa kwetu Tanzania yatatoka kati ya milioni 496 USD mpaka bilioni 1.1 by 2020. Nchi kama Ghana kutoka milioni 552 mwaka 2017 mpaka bilioni 1.5 mwaka 2022, hiyo ikiwa ni USD. Lakini pia mchango wa filamu katika mapato au kuingiza mapato hapa kwetu mwaka 2017 ilikuwa ni dola 710,000, lakini kufikia 2022 itakuwa dola milioni 1.500,000. Ghana ilikuwa kutoka dola milioni 1.600,000 itafika dola milioni 2.100,000 za Kimarekani. Na Kenya ambao ni majirani zetu kutoka dola 4.5 mpaka dola 5.9 by 2020. Lakini Nigeria ambao wenzetu katika film industry wako mbali zaidi itatoka dola milioni 12 mpaka dola milioni 18. Sasa kwa nini nayasema haya Mheshimiwa Spika? Nayasema haya kwa sababu Mheshimiwa Spika, tunao kila sababu ya kutengeneza mazingira bora ili entertainment industry iweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa letu, lakini pia kama chanzo cha ajira kwa vijana wetu. Dunia sasa hivi inavyoenda kidigito, wanasema kutokana na matumizi ya internet, mambo mengi na makusanyo mengi kupitia mitandao kama YouTube na social media hizi zinaleta mamilioni mengi. Lakini sasa mazingira je ya ufanyaji kazi hawa vijana wetu yakoje? Hapo ndipo napotaka tujikite na niishauri serikali. Nitatoa mfano Mheshimiwa Spika. Siku ya Machi 31 mwaka huu, kijana mmoja alinitumia message akinieleza changamoto anayokutana nayo katika kupata certificate pale COSOTA, ofisi za COSOTA pale Ubungo. Ananiambia kwamba tumejazana hapo Ubungo, mikoa yote inategemea ofisi moja. Anasema mimi nimeleta filamu 6.
Ili ziweze kupata hizo certification. Mwenzake mmoja alikuwa na filamu 100 na wale wanamwambia hivi eti hawana 120,000 ili kuweza kupata karatasi ya kuweza kuwachapishia zile certificate. Ninaposema filamu 100 maana yake ni nini? Nchi kama Nigeria kwa mwaka wanatengeneza filamu zaidi ya 2000. Sasa mtu anapokwenda pale, kwanza ofisi iko tu Dar es Salaam, haiko mikoani, hiyo ni COSOTA. Lakini bado kuna bodi ya filamu ambako lazima ukienda filamu yako kwa dakika moja wanakuchaji shilingi 1000. Kama filamu ina dakika 60 maana yake ni 60,000. Hiyo sio tatizo. Tatizo lililopo, mimi ningeshauri serikali wange decentralize hizi huduma kama ambavyo tumefanya katika maeneo mengine, ili kusudi msanii anapokuja apate hapo hapo certificate ya bodi ya filamu baada ya kukagua filamu yake, lakini pia apate masuala mazima ya COSOTA. Lakini ikiwezekana kama bado hajapata usajili, basi BASATA na yenyewe hiyo maeneo hayo, kusudi mtu huyu aweze kupata huduma sehemu moja. Manake nini? Yale mamilioni niliyokuwa nayataja, kama watu hao tutawatengenezea mazingira bora, manake ni kwamba tutaongeza mazingira bora ya ufanyaji wao kazi na hivyo kuongeza revenue katika mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ushauri wangu mimi nashauri, na hili jambo nimeshawahi kulisema, nilishauri serikali wangeweza wange decentralize hata maafisa utamaduni katika wilaya wangeweza kufanya hii kazi. Kama hiyo haiwezekani, basi tuanze na zone, tuwe na zone labda ya nyanda za juu kusini, zone ya kusini, zone ya kaskazini na kadhalika. Lakini nia mwisho wa siku ni kuwezesha vijana ambao kwa mamia na maelfu wanajiajiri katika industry kufanya kazi katika mazingira ambayo ni bora, yenye mvuto, lakini mwisho kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mimi ni mwanamichezo, leo asubuhi nilikuwa na swali. Je, lini serikali inaona utayari wa kuwa na shule za vipaji maalum kwa ajili ya michezo na utamaduni? Ninaomba pia kushauri serikali, kama ambavyo tuna mashule ya kitaaluma, vipaji maalum katika taaluma, tuwe na mashule kwa ajili ya masuala ya michezo na utamaduni. Lakini sambamba na kuwa na mashule haya ambayo tunaweza tukaanza kwa kanda, kwa zoni, pia tuviangalie vyuo vyetu vya mambo ya michezo, kwa maana ya chuo cha Malya, kwa maana ya chuo cha Butimba, lakini na pia taasisi ya sanaa pale Bagamoyo, ambao taasisi ile, Mheshimiwa Spika, mpaka wazungu kutoka Norway, kutoka Finland huwa wanakuja pale kupata mafunzo. Tukifanya hivyo, manake ni kwamba tutaweza kukompiti katika dunia ya media and entertainment industry, lakini mwisho wa siku ajira kutoka kwa vijana wetu ambao wamejiajiri kwa wingi kwenye hizi sekta za mambo ya burudani na michezo wanaweza wakapata ufanisi, lakini pia hata katika michezo yenyewe. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, katika mchezo wa soka napenda kupongeza TFF, inajitahidi sana, timu za vijana, timu za wanawake, timu ya wakubwa inashiriki katika michezo mbalimbali za kimataifa. Lakini rai yangu kwao moja, tuangalie swala la waamuzi. Kumekuwa na malalamiko kwamba hawalipwi kwa wakati. Kwao ni waombe TFF watafute hata wadhamini ambao mdhamini huyo yeye atajilengesha katika kuhakikisha kwamba analipa mishahara na posho kwa ajili ya waamuzi, kwa sababu bila kuwa na waamuzi bora, bila kuwa na waamuzi wenye kuchezesha kwa weledi, maana yake hatutakuwa na mchezo wenye kuvutia, na usipokuwa na mchezo wenye kuvutia, maana yake huwezi kupata wadhamini. Kwa hiyo tuwe na michezo inayovutia yenye ushindani, tupate wadhamini na tuwe na uwazi na uwajibikaji katika kusimamia kile ambacho wadhamini watakuwa wamekitoa katika michezo yetu. Baada ya kusema hayo, nashukuru, napongeza na naendelea kumpa pole Mheshimiwa Mkuchika hapa kwa kushangilia ushindi na sare badala ya kufocus kwenye ubingwa. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Cosato Chumi, na hasa ulivyomalizia. Nilitamani kuongeze dakika 2 lakini muda hauko upande wako.